Karibu sana mtazamaji wa Kidani, nikushukuru sana kwa kuchagua kuangalia Kidani. Kwa mara nyingine tena tumekutana hapa panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Jina langu ni Sauda Hussein na kama ilivyo ada tunaendelea kumwangalia mwanamke na mambo yote ambayo yanamzunguka katika kila nyanja, uchumi, afya na kadhalika. Usiondoke katika runinga yako kwa sababu leo kutakuwa na mambo mazuri sana ambayo yanamhusu mwanamke na historia yake mtakuja kuisikiliza hapo baadaye. Naam, tumerejea na tayari niko na mama hapa na tutazungumza naye kwa kirefu zaidi na kujua kwa nini Kidani kimeamua kuja kumtembelea yeye, ana kipi cha kutuambia hasa na kipi tutajifunza kutoka kwake. Mama, habari yako?
Salama kabisa.
Za kwako?
Salama.
Umependeza sana.
Asante. Asante sana.
Watu watakuwa na shauku ya kutaka kujua kwa nini leo Kidani kimeenda kumtembelea mama huyu.
Stori yangu ni ndefu of course, kama mtu yoyote yule, lakini kwa ufupi ni mtu ambaye ni mama mwenye watoto wanne na miaka 54. Nilikuwa na malengo mengi, lakini katika maisha usitegemee kwanza lile lengo lako ambalo unalolitaka utafanikiwa. Kuna changamoto nyingi. Kwa hiyo lengo langu hasa ilikuwa dream yangu tangu utoto ni ufundi wa nguo, modeling, vitu kama hivyo. Lakini nilijikuta nimeingia katika mambo ya hospitali. Nimefanya sana kazi hospitali Dubai. Mwaka 99 nimerudi huku. Nilikuwa social worker, administrator. Baadaye nikaja kuacha hiyo kazi. Nikaingia katika kazi nyingi, duka la Tunakopesha Limited nimefanya kazi, kwenye hardware nimefanya kazi, na hata misituni Mtwara nimefanya kazi, Ruangwa, kwa tunakata magogo.
Unakata wewe ama? Aha.
Hapana, nilikuwa ni msimamizi.
Okay, sawa.
Yeah. Mwanamke peke yangu wakati huo.
Ew.
Nakata magogo tunapeleka Mtwara mjini, pale zinapelekwa China kutengeneza furniture nadhani. Kwa hiyo tunapambana katika mambo mengi, lakini kitu cha kuzungumza kwa ujasiri niliopata, manake ujasiri wa kuingia porini si mchezo Sauda, si mchezo.
Sio mchezo. Ndio maana nimekuuliza wewe ndio ulikuwa unakata.
Unakutana, hapana, niko na vijana karibu 12 peke yangu mwanamke. Ni pori ambalo hakuna gari linapita. Kwa hiyo ni barabara ambayo haina hata kichochoro kwamba kuonyesha hapa kuna miguu ya watu wanapita. Tunakata na trekta barabara. Tunakutana na vitu vingi sana. Kuna siku mpaka nakutana na simba kabisa, uso kwa uso. Tunamshukuru Mungu kwamba kila jambo katika maisha mtangulize Mwenyezi Mungu
Umezungumzia hapa vitu vingi kwa mara moja.
kwa pamoja.
Na watu wanaweza wakataka kujua hivyo baadhi ya vitu. Umesema ulikuwa Dubai na ukarudi kwa mwaka 99.
96, yes.
96. Yes, ulifikaje Dubai?
Kule niliolewa.
Aha.
Yeah. Niliolewa na umri mdogo sana,
Miaka mingapi umri mdogo?
12. 12, unajua wazee wetu wa zamani.
Wazee wa zamani. 12 unakuwa tayari ushakuwa msichana?
Hapana, nilikuwa sijui chochote, manake katika maisha ya ndoa nilikuwa sijui.
Unakuwa bado? Aha.
Lakini ndio ninavyozungumza kwamba kila kitu kina Mungu. Nimefika huko bado mdogo sana, na mume alikuwa na watoto wawili. Kwa hiyo wale watoto walikuwa ni wenzangu, tunacheza, sijui kupika.
Mnacheza makopo kabisa, mnakimbizana.
Tunacheza kabisa. Ukiachiwa hela ya chakula unakimbilia kununua dolls, toys. Baada ya muda of course nikaimudu nyumba, nikawa mjamzito mwaka 82, mtoto wangu wa kwanza. Nikaanza hapo katika mambo ya kushona kwanza. Mtoto wa kike nimepata, nafumua kiguo, naanza kushona kwa mkono, hivyo manake.
Baadaye nikaja nikapata mtoto wa pili mwaka 86 wa kiume. Kaona maisha ya kukaa nyumbani kuwa tegemezi, japokuwa nashukuru Mungu sio kwamba nilikuwa nakosa kitu, hapana, lakini sikupenda ile maisha ya kukaa nyumbani. Nilijaribu kumwomba baba watoto, akaniambia hapana, bembeleza. Kwa hiyo baada ya muda akanikubalia, lakini ni kazi gani nitaifanya? Kwa sababu kusema kweli miaka 12 ni kwamba sijasoma, nimeishia la 4.
Aha.
Yes.
Nitaka kuuliza hiyo miaka 12 ulienda shule kweli?
Hapana, niliishia darasa la 4 na kuna mengi ambayo yalinipata sikuweza kusoma. Kwa hiyo sio kwamba by force nililazimishwa kuolewa, la, lakini kuna mazingira ambayo yalitufanya kwa wazazi wasimudu kunisomesha. Basi nikaanza kufanya kazi la dukani, kuuza nguo
Kwenye maduka ya huko Dubai.
ya Dubai.
Okay.
Ni duka moja nimefanya kama miezi 6
Ambako alikutafutia mumeo au wewe ndio ulitafuta?
mimi mwenyewe kwenye gazeti kule wanatoa kwenye gazeti.
Aha.
Nilivyoona vile nikamwambia mume wangu kwamba hapa nimeona kazi, vipi? Akaniambia nenda. Kaenda kweli nikapata. Kwa kweli niliona raha kwa sababu ni kazi ambayo ninaipenda. Kaanza kupanga panga nguo hii ikae hivi, hii rangi hizi zikae hivi. Nikakaa kama miezi 6, lakini nikaona kama nina waste time kwa sababu mshahara ni mdogo, natoka zote zinaishia kwenye usafiri na watoto wangu hawapati chochote, manake
Kipindi hicho watoto unawacha na nani nyumbani?
wanakwenda nursery school.
Aha.
Yeah. Ile muda mimi na watoto wanarudi, baba yao wanakuwa amesharudi. Baadaye kuna siku nikaenda hospitali, nimempeleka mtoto hospitali. Nikapenda ile kazi anayoifanya nesi. Kwa nini mimi nisifanye? Sijakumbuka kwamba mimi sijasoma, lakini mimi nimefikiria kwa nini nisifanye kazi. Nikamwambia yule nesi, wakati huo kizungu cha kubabaisha na Kiarabu pia cha kubabaisha. Basi akanambia nenda, kuna hospitali, akanielekeza nenda pale utapata, watakuelekeza. Kweli nimekwenda. Kufika pale wakanambia jaza fomu. Jaza nini? Nikajaza hicho ninachokijua mimi. Kwa kweli Mwenyezi Mungu akanijalia nikaitwa.
Ah.
Juu ya kuwa sijui English ya kubabaisha, lakini nikaitwa. Somo la kwanza darasani ilikuwa sio nursing, ni course ya English. Hiyo ndio iliyonianza kuniboost. Nimesoma karibu miezi 3. Baada ya hapo sasa ndio tukaanza kuchukua mambo ya nursing. Namshukuru.
Wenyewe kule hawaangalii kama hujamaliza la saba, hujasoma, hawatizami.
Hawatizami, wanakutizama nini unahitaji. Je, utaweza? Watakupa zile experience za, yani mle ndani wakikupa zile kazi utazimudu. Kwa hiyo wanakusomesha kile ambacho utakachokimudu. Kwa hiyo nashukuru Mungu niliweza, nikafaulu. Baada ya hapo nikaingizwa sehemu mbalimbali kufanya kazi na nikachaguliwa tena kusoma tena. Chaguliwa nikasomea social worker, nikafanya kazi psychiatric ward. Psychiatric ward ni ward ngumu sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa nguvu alizonipa, kwa sababu sio wote wale wanaoishi mle ni vichaa, sio.
Wewe ndio ulichagua hiyo kozi ama wenyewe ndio waliamua kukupeleka?
Hapana, hapana, wenyewe walinipeleka na hapana, wala sikuuliza sababu.
Walikupa sababu?
Unajua na kitu natural kwamba nakitaka hichi, I will go for it, kwamba mimi nataka kufanya kitu hichi, basi takifanya, haijalishi ugumu wake. Kwa hiyo labda waliniona niko vile, manake saa ingine akija patient katika wodi ya kawaida, labda ndio hao psychiatric, wakati huo yani najua kama ni mgonjwa psychiatric, lakini sijui care yake zaidi, vile tunavyomhudumia, kumpa injection na nini, labda wameniona niko vizuri, wakanipeleka nikasome zaidi. Basi Na wakati huo nimefanya kazi psychiatric, sijawa social worker, ni psychiatric nurse. Nikaletewa patient mmoja. Patient huyo ametoka wapi huku Ethiopia.
Mgonjwa huyo ametoka Ethiopia.
Mgonjwa. Na mgonjwa huyo alikuwa hawezekani. Nikaambiwa, Fatma, huyu ndo mgonjwa wako. Watu wote wanamkimbia, kwa nini nipewe mimi? Ndio, okay. Basi tumekaa kama hivi siku ya pili. Namwangalia yule mgonjwa hasemi, hata umsemeshi kitu gani, yeye yuko mute. Ana nini madaktari hawajui, kwa sababu kila wanavyompima hawaoni akili yake iko vipi. Sasa nimekaa naye, ndege ikapita, tuko uani garden. Ndege ilipopita nikasema mimi kwamba it's nice to be home, yani kama vile natamani niwe nyumbani. Akanitizama, kunitizama ghafla akaanza kulia. Sasa ninamuogopa kwa sababu yeye mashallah hodari kwa ngumi, ukimsemesha nataka kupigana. Alipoanza kulia nilisogeza tu mkono wangu kwanza ili kumplease. Siku ya pili nikaenda tena, nikaanza kuzungumza mimi kama mimi, najifanya kwamba niko friend na yeye, rafiki, na watoto wangapi, mimi nimetoka nyumbani wapi, je wewe? Basi katika kuzungumza akaanza kuzungumza, mimi nilikuwa nafanya biashara, natoa mali huku napeleka Ethiopia. Mwenzangu akanambia, kwa nini usiolewe ufanye ile ndoa ya nini ya mradi uwe wewe ni mke, hutopata visa kila saa ugongewe. Sema nikafanya hivyo. Baada ya kuolewa tukampa yule mtu pesa akaondoka. Baadaye yule mtu akamwambia, wewe ni mke wangu, lazima uwe mke wangu, lakini sisi tumepatana, sio hivyo, ni mke katika karatasi, yes, na pesa umechukua.
Kwa mkataba. Ehe.
Yule mtu akachukua pasipoti akaichana chana, yule mwanamke akawa kama kawehuka, atakwenda polisi kusema nini?
Kawehuka.
Akawa barabarani. Baada ya kuwa barabarani, hajui aende wapi afanye nini. Polisi wakaja wakamchukua. Kule huwezi kusimama tu hivi hivi barabarani. Wakamwona huyu labda hana tabia nzuri, wakamchukua wakamtia ndani. Tia ndani pale ndio ikaanza mawazo, akawa na mawazo mengi, wakampiga, kumuuliza maswali mengi, ikawa hakuna jibu lolote alopata. Ndio akaona huyu labda ni mental ill, wakamleta pale. Kwa hiyo story yake nikawa nimeshaipata, umeona. Kwa bahati nzuri ikawa ndio tiba yake, akafanyiwa safari akarudi kwao, yuko okay kabisa, na mimi ndio nikapata cheo cha kuwa social worker. Thank you.
Baada ya kumaliza hapo sasa kufanya hiyo kazi ya hospitali, nini kiliendelea?
Baada ya kazi hospitali, nikaacha kazi hospitali ili kurudi nyumbani. Tukarudi nyumbani mimi na familia yangu yote.
Wewe na familia yako yote?
Nilipata kazi ni African Muslim Agency ambayo ni iko Tabata, lakini ina branch Tanga. Pale nimefanya kazi sana kama administrator. Ndio hilo ni kuzia watoto, manake baada ya kuja hapa tukawa separate na baba yao. Kwa hiyo nashukuru Mungu, hiyo ikani boost pia kulea watoto wangu. Baada ya pale kidogo kazi zikayumba, nikaja huku Dar. Manake hiyo nazungumzia Tanga. Nikaja Dar hapa nimefanya kazi ya kwanza kabisa Tunakopesha Limited. Nimefanya kazi hapo ile watu wanakopa vitu na nini. Nikafanya kwa muda, nikaacha, nikaingia Ibrahim Haji, nikafanya kazi reception. Sikuwa nachagua kazi
Yoyote ilikuwa mbele yako?
mbele yangu ambayo mimi nikipeleka kazi, nimesoma na katika barua yangu ya maombi naandika nimesomea kitu fulani fulani, lakini kazi yoyote ninaweza kumudu, hata kama sijui Nifundisheni, nipeni muda wa kulana. Kwa hiyo hicho kitu kilinisaidia sana. Nikaingizwa pale, kompyuta sijui, kwa sababu nimesema niko tayari kujifunza, basi nikapewa mtu jifunze. Kweli nikawa najifunza. Wakati ule kompyuta ndo zimeanza kuingia. Nikajifunza, nikafanya kazi. Baada ya hapo sasa ndio ikaanza safari ya Mtwara.
Ukaacha ukaenda safari. Nani alikuunganisha na safari?
Nikaenda. Huyu ni mtalaka wangu, yeye ndo kazi yake.
Aha.
Yeah. Ndio ilikuwa kazi yake. Huyu ni second husband niliolewa tena. Kwa hiyo ilikuwa kazi yake, yeye aliajiriwa huko. Sasa baada ya kuajiriwa akanambia twende. Nikamwambia twende. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa nafanya ile kazi kuliko yeye tuseme, kwa sababu kidogo alikuwa muoga pia.
Kwa ile experience ya wewe kwenda kule, ulikuwa unashuka na hao vijana wengine, si ndio? Usiku na mchana ama mchana peke yake?
Hapana, tangu asubuhi tunaingia kule na panda gari kubwa lile, naenda kuwasimamia kukata magogo. Wao wanakuwa wameshakata, wanayavuta kidogo, baadaye tena wakishapima nani huyu mwenyekiti sijui, wakishagonga muhuri ndio kishapandishwa. Mimi nahesabu, naangalia kitu, tunaondoka. Yeah. Tunaweza tukaondoka saa 12 usiku jioni yani. Yes. Tunakaa Ruangwa kijijini, saa ingine unakosa chakula.
Mtu akikuangalia hivi hategemei hiyo misukosuko ya kama unaiweza.
Mama, nilikuwa navaa jeans na cape mpaka hapa, nywele zote ziko ndani.
Cape. Ah, okay. Baada ya kumaliza kufanya kazi hiyo, baada ya hiyo miezi 6, nini kiliendelea?
Nilirudi, changamoto nyingi zilinipata kwa sababu unajua ukitoka kazini hujui unaanza wapi.
Ulifukuzwa kwanza kule kazini au uliacha mwenyewe?
Hapana, ile kazi ilikatazwa tena na Kwa hiyo unakuwa hujui uanze vipi, uanze nini.
Aha.
Na sio kwamba kazi ile itakuwa imekujenga wewe labda uanze biashara zako vile, hapana. Kinachopatikana ndio hicho hicho utasave kwa watoto, shule, kodi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kidogo nilipata support ya ndugu zangu, especially Mungu amrehemu dada yangu.
Pole.
Kwa hiyo nimekaa kidogo, akasema, yani nilikuwa nalala mchana na usiku, asubuhi na usiku, kwa sababu nilikuwa kila nikiamka najikuta sijui nianze wapi
Na hapo una watoto tayari.
na watoto.
Wamesha kufikia umri gani kipindi hicho?
Wakati ule watoto wako wa kwanza form 2 wa kwanza, Na bado wengine, alafu kuna watoto ambao wadogo zangu tuko nao pia nyumbani, wanatutegemea ni sisi wawili, mimi na dadangu, na mama mtu mzima, baba amefariki. Kwa hiyo kidogo ilikuwa hard, lakini unaambiwa tayari wewe una majukumu, huwezi kukaa, lazima ufikirie nini ufanye. Kaambia mama, mimi naondoka. Unaenda wapi? Sijui, lakini naomba tu dua zako. Hakika nilifanya kazi tena Arusha. Fika pale nikaonyesha certificate zangu ambazo nimefanya kazi wapi huku Dubai, wakanichukua moja kwa moja, wakanipa kazi ya internal auditor, nikaifanya. Bado unajua maisha ni kuyumba yumba, usikate tamaa. Nikaona hapana, niko mbali na watu wangu ambao wananihitaji pia kwa mambo mengine. Unajua sio lazima pesa pesa kila kitu, lazima tukae tupate support, kusapotiana wote pamoja. Watoto wamekuwa alhamdulillah, wakaozesha. Japokuwa nia yetu ilikuwa tuwasomeshe zaidi, lakini kwa kiasi fulani tulipofikia alhamdulillah, kwa sababu kama huna uwezo huwezi kuwasomesha watoto, mwisho wake wataharibika nyumbani. Kwa hiyo ikabidi waolewe. Alhamdulillah wako vizuri nyumbani kwao.
Na ukarudi tena hapa.
Nikarudi. Kurudi hapa Nikafanya kazi kwenye hardware. Nimefanya kazi pale kwa muda, wakati huo tayari watoto wengine wameshaanza kufanya kazi. Sio kwa sababu wao wamefanya kazi mimi niache kazi, no, lakini kazi ya pale ilikuwa haina heshima, ikabidi niondoke. Baadaye pia nilikuwa nashona hizi baby boots, crochet. Nimeshona sana sana. Niko nyumbani sina kazi, lakini ile riziki ilikuwa inatoka nje, watu wananifuata ndani. Imenipa support kubwa sana. Utakuta baby boots moja 20,000 nashona. Nikaanza kuzitupa kwenye Instagram, Facebook, watu wakawa wanazipenda. Ilikuwa inanisupport sana. Baadaye tena nikaja kuumwa. Yaani niliumwa sana. Sasa hapo nikawa tena nimerudi nyuma kabisa. Watoto ndio wakawa wananitizama, kila kitu ilikuwa juu yao. Mpaka mwaka jana, yani mwezi huu nadhani ndio mwaka tangu kufanya operation. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Na siwezi kuwasahau watu wangu wa karibu. Sio watoto tu peke yao, ni watu ambao si watoto wangu lakini watoto wa wenzangu. Wamenipa support sana kwa mambo mengi. Kwa hiyo sasa hivi niko okay. Alhamdulillah. Nimerudi katika chimbuko lile lile la matamanio yangu. Juu ya kuwa ninaumwa, nilienda VETA. Nimeenda, ukiangalia Sauda, watoto walimaliza darasa la 7 wako humo ndani.
Yaani kabla haujaugua ulienda VETA.
Yes.
Ehe, ulienda kusomea nini?
Maanake ile kukaa sana nikaona pana, I have to do something. Nikaenda pale VETA, nikaenda kuchukua fashion designer. Sababu ndio napenda. Napenda. Nikaingia pale, nikasoma, mpaka mwalimu alishangaa, una miaka namna hiyo, umri mkubwa.
Kwa miaka 54 unakuja kusoma fashion design.
Una mama vipi?
Ulikuwa wapi siku zote?
Nikamwambia ndio hivyo. Dream never die. Yeah. Kitu unachokitaka usikiache. Madhali kipo katika njia safi na ndio dream yako, just go for it.
Mule darasani mlikuwa wangapi?
Tulikuwa karibu 20. Karibu 20. Tukaanza kuchora chora machupa nini.
Na wewe ndo ukawa mkubwa kuliko wote.
Wengine ni bibi. Yeah. Lakini nashukuru Mungu, nikatoa kitu kizuri mpaka walimu walishangaa. Toa design ya kitenge pamoja na handbag yake pamoja na kiatu chake na kidani of course. Kwa hiyo nikapata certificate yangu vizuri,
Kwa hiyo baadaye hapo sasa ndo kaamua kufungua biashara, kuanza rasmi kuwa designer.
kufungua rasmi. Yes. Yes. Kwa hiyo nimeanza mwenyewe polepole, maanake huwezi tu kuanza ukaeka. Nimeanza polepole peke yangu, nashona hivyo hivyo. Lakini changamoto ni nyingi sana. Frame ya kwanza iko hapa Mwembe Chai katika quarters, nikaifunga baada ya miezi 3, kodi ikaniishia, hakuna wateja, nikaifunga. Sasa nifanye nini? Watu walionizoea wataniletea nyumbani, lakini iwe itakavyokuwa, this is not my dream. Nataka kitu ambacho cha kupanda, nataka kitu cha at least nikiondoka hata wajukuu wanasema hii bibi kafanya. Umeona? Yaani nitengeneze nguo, ni design, ni supply sehemu mbalimbali. Hivyo vitu ambavyo ndio viko kichwani kwangu. Kwa hiyo nimepata sehemu nyingine sasa hivi.
Una ndoto za kumvalisha nani? Watu watanionea wivu sana. Siku ambayo nitavaa nguo ya Bi Fatma nitakuja hapa na kwa mara nyingine tena nitajitambulisha kwamba hii ndio nguo ambayo Bi Fatma amenishonea. Ni mama ambaye kwa muda umesikia story yake hapa, ameelezea vitu vingi sana. Lakini kikubwa ni kwamba kwa umri alionao ameamua kwenda VETA. Lakini kuna wazazi wetu ambao Mtu miaka 54 anaenda VETA kusoma, yani ni kitu ambacho kinashangaza unajua, lakini mwenyewe anaamini katika ndoto haziwezi kufa. Pamoja na mimi, licha ya mimi unapenda hata umvalishe nani mtu mwingine maarufu zaidi?
Hamisa Mobeto.
Ehe, Hamisa, umesikia Hamisa, unatakiwa kuvalishwa pana mama. Okay, najua hizi kazi pia zina changamoto zake na watu wanavalisha na kulingana na majina. Yaani mtu anaenda kushona kwa mtu fulani kwa sababu ya jina. Unafikiri nini unatakiwa ufanye, ama ni nini hasa umepanga kufanya ili kuhakikisha kila mtu anavaa nguo ya Fatma?
Kwanza kabisa katika kazi unatakiwa uwe na kauli nzuri na usichoke kukosolewa na wala kukasirika kukosolewa. Hata kama mimi ni fashion designer, lakini ukiniambia hapa mimi sijapenda, nataka iwe hivi, nataka uondoke kwangu umeridhika na nguo yako. Kwa hiyo kitu hicho kitakuleta mara ya pili na mara ya tatu.
Ma fashion designers wengi wana bei zao, bei fulani zilizotakata. Yaani nikisema zilizotakata unaelewa. Na nafikiri ndicho ambacho watu wengi wanaogopa kwenda kushona kwao ama kwenda kupeleka nguo zao, kwa sababu mtaani kuna bei zetu za mtaani, alafu kuna bei za ma fashion designer. Wewe uko kwenye kundi gani?
Mimi kusema kweli nilipenda kwa katika kikundi cha kuanzia chini hadi japo kati, lakini tunalazimika kupandisha bei. Utakuta kodi iko juu, kwa hiyo kuna changamoto za namna hiyo. Kwa mtu akija na nguo yake simple sana, nikimwambia 20,000, 20,000 mimi nahitaji, fundi wangu pia anahitaji, japokuwa mimi ni designer tu na direct yeye kwamba nataka nguo yangu iwe hivi hivi na namsimamia yeye, kazi yake ni kushona, kwa sababu of course siwezi kukaa juu ya cherehani saa zote.
Okay, sawa. Umesema ni kazi ya ndoto yako, ni kitu ambacho ulikuwa unakiota siku zote. Hapa ndo umefikia mwisho?
Maana
Ehe.
Sauda, natamani nitengeneze kitu kikubwa, lakini tuombe Mungu tu, sijui nianzie wapi. That's it, niweze kusema hivyo kwa sababu dream haiwezi kuja bila something behind it. Ehe. Kwa hiyo nilipoanza sijafika pabaya na wala sitokata tamaa, lakini changamoto bado bado, yes, zipo. Na jina hasa hasa nimependa mwenyewe, sio hili la Fatma, ni 7 Unique Fashion. It means 7 unique fashion, ina maana vitu saba tofauti. Sijui umenielewa hapo.
Hivyo vitu saba vina maana, hiyo 7 unique.
7 unique ina maana sana, ina maana sana kwa mambo mengi kidini, ina mambo 7 ina jambo kubwa, saba na vitu, yes.
Aha, ndio ile mbingu saba nini saba, okay.
Na ukitizama rainbow pia ziko saba. Kwa hiyo mimi niko katika rainbow, nimeona rangi saba. Sasa zile rangi na mpangilio wake.
Ah, okay, sawa.
Yes.
Ah, umewaza mbali ni ambako sikuwaza.
Thank you.
Nani alikutungia hilo jina ama mwenyewe tu uliamka uka?
Hapana, ni my last born.
Oh, aha.
Yeye ndo kanitungia.
Nice. Alikupa hizo maana kwamba mama anatunga kwa sababu hii.
Kanambia kwamba ngoja nikutafutie jina. Kwanza nilitaka jina la ukoo, ananiambia hebu acha hizo, hayo mambo ya zamani. Akakaa kidogo, akawa na search search, akasema ah, nyingi kazitoa, vitu vingi kavitoa. 7, nikamwambia 7 is my lucky number. Kwanza naipenda 7. Akaniambia basi tuifanyeje hapa? Akaniambia hapa fashion designer. Nikamwambia unique, kitu kama hivyo. Akaniambia yes, fanya sevens double, yani 7 alafu S, unique fashion. Nikamwambia basi sawa, hilo hilo limepita.
Kwa hiyo Bi Fatma hapa yeye yuko Magomeni na kwa umri wake kaamua kuwa fashion designer, lakini pia ni fundi cherehani. Maana kuna ma fashion designer wengine hawawezi kushona, yeye anaelekeza, lakini Bi Fatma yeye anashona kabisa nguo inatoka mwanzo mpaka mwisho, lakini pia anaelekeza mafundi wengine kwa ajili ya kutoa kitu kizuri ama kutoa nguo nzuri. Kwa wewe ambaye unapenda kupendeza, na mimi Tayari nimeshajipigia chapuo. Next time utaniona na nguo yangu nzuri hapa, itatoka kwa Bi Fatma hapa. Umefanya kazi na wanaume na nimekuwa na taratibu ya kuangalia kazi nyingi ambazo zamani walikuwa wakifanya kazi, yani kulikuwa kuna fikra kwamba hizo kazi ni kazi za wanaume na kuna kazi za wanawake, lakini wewe umefanya kazi zote zote ikiwemo ya kukatakata magogo huko porini. Walikuwa wanakuchukuliaje
Mimi niseme kwamba unavyojiweka wewe ndivyo watu watakavyokuweka. Ukienda mahali umejiheshimu na watu watakuheshimu. Nimeenda pale nimefata kazi yangu na wote tulikuwa kama kikundi kimoja. Sikujihisi kama mimi ni mwanamke au wao ni wanaume, yani ujisikie ile aibu fulani kuzungumza. Hapana, umeenda na kitu kimoja, ukifanye kile kile. Hakuna tofauti.
na lugha zao, ama hakuna lugha fulani hivi za
Lugha, hakuna lugha chafu, lakini pia hata kama zipo, of course wengine watazungumza kitu, unajifanya kama husikii. Wewe endelea na kazi yako.
Unawaambia nini wanawake ambao wapo tayari ni watu wazima kama wewe, au kuna wengine ni wasichana wana ndoto zao za kufikia, wafanye nini?
Kwanza hatakiwi kukata tamaa, sawa, lakini ajiulize nini kwanza anataka, au apate mshauri. Sasa hivi mitandao ipo, unaingia unatizama kitu gani ambacho nafsi yako inaweza kukuvuta. Uliza Google, zipo za kusoma, unataka kitu gani. Kwa Kiswahili pia ipo. Tafuta, jichanganye na vitu kama hivyo. Usikae tu kutegemea. Kukaa kutegemea kunachosha. Kuna mtu atakupa leo, hata mume atakupa kila siku, lakini kuna vitu ambavyo wewe unavyovitamani hutovipata. Kwa hiyo jichanganye, ufanye jambo, usikate tamaa. Na katika kazi zozote pia kuna kufeli kama vile tulivyopitia, hiyo ni changamoto. Kila failing moja inayokuja ni somo, ufanye nini. Na pia kuna upande mwingine Sauda, utakuta mke anatamani kufanya kazi na kujichanganya katika kazi zozote zile, lakini ana mume au ana wazazi, hapana, kazi ile usifanye. Mimi nasema kwamba mtu kujiheshimu ni mwenyewe, kujiheshimu ni wewe mwenyewe. Kazi waachie watu wafanye kazi. Penda kazi unayoifanya. Ile kazi unayoifanya ndio furaha yako na ndio tumaini yako na ndio itakuwa na baraka kwako. Zaidi ya hapo, kukaa tu hivi utazeeka tu, utaumwa.
Kwa kweli. Nikirudi kidogo nyuma kwenye historia yako, kwa umri wa miaka 12 uliozeshwa na ni kitu ambacho ni nadra sana kukikuta sasa hivi. Huenda vipo vinafanyika kisirisiri na serikali inapinga, lakini kwa ulioyapitia, angekuwa ni mtu mwingine ameolewa kwa umri ule, sasa angekuwa ni bibi, yani kakaa, yani yuko yeye, yani kama kachoka kuliko inavyotarajiwa. Yani kwa yale uliyoyapitia, ningetegemea nikute mtu mwingine tofauti kabisa na ninavyokuona wewe. Unafikiri una kitu gani cha tofauti kilichokufanya usimame upya?
Kimbilio langu ni Mwenyezi Mungu basi
Kwa matatizo yote Mungu, mtu amlilie Mwenyezi Mungu kabisa,
sana. Kwanza kabisa huwezi kufanya kitu bila yeye.
bila yeye kabisa.
Na ukishakaa pale, ukishazungumza naye unajisahau.
Haya, umemsikia Bi Fatma hapa, na tumemaliza hivyo kwamba kila ambalo linakukuta ama ambayo unayapitia, basi Mwenyezi Mungu ndio kimbilio. Unaweza ukakaa naye kwa dini yako yoyote, kwa imani yako yoyote, ukazungumza naye na kila kitu kitakaa sawa, kwa sababu analolipanga Mungu mwanadamu hawezi kulipangua. Na katika swala zima la umri, haijalishi una miaka mingapi hapo ulipo, tafadhali simama. Na tulizungumza na Basanga katika vipindi vingi sana vilivyopita, akazungumzia pia swala la nini ambacho wewe unapenda, kile ambacho kilichoko moyoni mwako, ama ujuzi wako, ama talenti yako, amka na ufanye. Na mama ametuonyesha mfano mzuri sana. Kwa hiyo nategemea wanawake msiniangushe katika hili jamani, msimameni hapo mlipo, acheni uvivu nini. Lakini pia mama amezungumza swala la wa familia, wanaume pia kutupa ruhusa ya kufanya vile ambavyo tunavipenda. Kwa sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaendelea.
Baada ya mapumziko hayo mafupi tumerejea hapa na bado ni Kidani, jamani msiondoke. Na katika kipengele cha sasa hivi ni maoni ama mtazamo kuhusiana na nini ambacho unatakiwa kufanya. Nimezungumza na watu mbalimbali katika mitaa, lakini vile vile kuna watu wamenitumia katika simu yangu kupitia namba ambayo inapita hapo chini 0688475656 kwa ujumbe kwamba ni nini ndoto zako na unafikiri ni namna gani unaweza ukazifikia ndoto zako, lakini ni nini ambacho kinakwamisha watu wengi wasifikie ndoto zao, na haya ndio maoni yao.
Nafikiri umri sahihi ni miaka 75 mpaka 80 hivi. Ushafikia hapo tena, hapo unajua hapo sasa nasubiri tu kaburi likufuate. Chini hapo nazidi kupambana.
Kwa kweli huwezi kawa hivyo ukasema labda umri umepita, unaweza huwezi kufikia kwenye ndoto zako, kwa sababu ukimtegemea Mungu anaweza kufikishia kwenye ndoto zake, kwa sababu Mungu ndo anajua mbele yetu na nyuma yetu. Kwa hiyo mwanadamu huwezi kukata tamaa ukiwa bado unaishi. Matumaini ya mwanadamu yanaisha pale anapokufa ama kutoka duniani, lakini ukiwa naishi huwezi kukata tamaa.
Labda uwe na kitu labda upungufu, labda kama miaka imefika labda hata 70 au 60, lakini labda una ukilema kwamba huwezi kuzunguka, huwezi kufanya biashara, yani huwezi kujituma kwa namna yoyote, lakini hutakiwi kukata tamaa. Kwa maana kuna wengine wanafanikiwa wakiwa wazee, unakuta amekaa akiwa mdogo, ameishi tu maisha ya kawaida, lakini kwa jinsi anavyoendelea na maisha yake, labda kwenye utafutaji wake, anakuja anafanikiwa kwa umri ambao ni mkubwa. Kwa hiyo sioni kama kuna umri ambao ni sahihi, yani kwamba miaka 20 au ndio ya kufanikiwa, 30 ndio ya kufanikiwa, 40 ni yani unatakiwa labda uwe na kitu fulani. Hapana, unavyopambana kwenye maisha ndio unavyofanikiwa.
Mimi naona hakuna umri wa kukata tamaa katika maisha, kwa sababu kuna vitu viwili katika maisha. Kuna bidii binafsi na pia bahati ya mtu. Nikisema hivyo, kuna mtu shamuona akiwa hai, katumia ujana wake kwa miaka 60 kafanikiwa. Je, kata tamaa pia angeumia vile. Kwa hiyo naona katika umri hauna kukata tamaa. Cha msingi kupambana tu basi na kujipanga katika maisha yako. Jipange utafanikiwa. Pia mwenyewe nikiwa hivyo, pambana mpaka miaka 50 sasa hivi nafanikiwa, nashukuru Mungu na nyumba mbili, na miliki shamba. Lakini miaka yote 30 mpaka 40 sijapata kitu huko. Kwa hiyo naona hakuna kukata tamaa ukiwa katika maisha, pambana tu, pambana, pambana utafanikiwa.
Hakuna umri sahihi wa kukata tamaa. Ni mwanadamu kupambana na kuendelea kumwomba Mungu. Yeah.
Watu wakiwa na miaka 90 wewe endelea kuota.
Hata ukiwa na miaka 90 unatakiwa uendelee kupambana. Yes.
Umri wa kukata tamaa, kwanza hakuna umri wa kukata tamaa. Inategemea Mwenyezi Mungu afya yako ameipangaje. Na Mungu ndo anajua kila mtu afya yake iko vipi. Mimi bado nina nguvu. Hata nifike miaka 80, afya yangu ikiniruhusu nitafanya kazi. Lakini upo umri wa kukoma kuanzia miaka 75 au 70, kila mtu na dongo lake lilivyo. Mimi dongo langu bado niko vizuri, si unaniona eh? 50 na ngapi? Na 8. Nimezaliwa 64 na bado nipo. Kitembea na wewe barabarani mimi naitwa.
Naam, umesikia maoni hayo na hiyo ndio mitazamo ya watu mbalimbali ya nini ambacho unatakiwa kufanya kufikia ndoto zako, lakini vitu gani ambavyo vinakwamisha ndoto za watu. Na kwa sasa tunaelekea katika Kibubu, ambapo leo katika Kibubu tunakuja na Basanga tena akiendelea kutupa elimu namna bora ya kuboresha bidhaa zako.
Leo nataka nizungumze na wewe ni jinsi gani ambavyo wazo lako la biashara linahitaji vitu ambavyo watu sasa kwenye lile eneo ambalo utakuwa umelichagua la kupata fedha waweze kukupatia hiyo fedha, kwa sababu unapoenda kutafuta fedha ni lazima kuna vitu vizingatie kwenye ile wazo lako la biashara au kwenye ile biashara yako, ili at least sasa utakapofika kule sokoni isiwe shida watu kuweza kukupatia fedha. Nilikwambia nyuma kwamba watu wote unaowaona wewe wana pesa yako, lakini shida kubwa ni kuwafanya wale watu ile pesa yako wakupe kutoka kwenye mifuko yao. Kwa leo tutajaribu kuangalia juu ya vitu ambavyo wazo lako la biashara au biashara yako inahitaji ili sasa watu waweze kukupatia fedha na wewe uweze kuipata fedha. Kitu cha kwanza ambacho biashara yako inahitaji ni mahitaji ya wateja. Kwa Kiingereza tunasema customer needs.
Biashara ni kitu cha kwanza, lakini mahitaji ya watu kwenye hiyo biashara yako ni kitu cha pili. Kwa hiyo utakapokuwa umechagua mahali pa kwenda kuitafuta fedha kwenye maeneo ambayo mimi nilikufundisha, halafu ukawa na biashara ambayo unaipeleka huko ambako unakoipeleka, kitu cha kwanza cha kuangalia, angalia mahitaji ya wateja, kwamba mimi na bidhaa hii fulani, je, hii bidhaa mahitaji ya yani ina watu wana mahitaji gani kwenye hii bidhaa, ili yale mahitaji utakayoyaona ujue kwamba watu wanaohitaji hii bidhaa ni watu wa sampuli gani, ni watu wa aina gani. Kwa mfano, nataka nikutolee mfano mimi kazi ninayoifanya au huduma ninayoifanya, kwamba kazi yangu mimi ni kuwafundisha watu kuanzisha vikundi vya vikoba, ni kuanzisha vikundi vya vikoba. Lakini wanachokihitaji watu ni nini? Wanachokihitaji watu ni kusave. Wanachokihitaji watu ni kupata mikopo. Kwa hiyo mimi nitakidhi yale mahitaji ya yule mteja atakayekuja kujiunga kwenye kikundi cha vikoba. The same na wewe ambaye unanitizama leo. Unapoanzisha biashara, ukitaka hiyo biashara yako ivume, iwe kubwa, ifanikiwe, lazima kitu cha kwanza ujiulize, kwenye hii biashara ninayoifanya ina mahitaji gani? Watu wanahitaji nini kwenye hii biashara? So ukijua watu wanachokihitaji kwenye hiyo biashara, automatic utawapata wale watu wenye uhitaji na hiyo biashara. Kumbuka, unapoanzisha biashara yoyote, sio watu wote watakuwa wateja wako. Na ndio maana nilikutajia maeneo takriban 10 ambayo fedha ipo, nikiwa na maana ya kwamba sio maeneo yote utapata fedha. Kwa hiyo biashara yako ndio ambayo itaweza kukwambia kwamba uhitaji au wahitaji wa hiyo biashara ni watu wa sampuli gani, na kama ulifuatilia zile sehemu 10 ambazo fedha zimejificha, utajua kabisa kwamba hawa watu, haya mahitaji yapo kwenye eneo fulani. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa kwenye biashara yako, ili uweze kupata pesa kwenye biashara yako, angalia mahitaji ya wateja, kwa sababu wateja wananunua mahitaji zaidi kuliko ile bidhaa ambayo uko nayo. Na mahitaji yao yakikidhiwa, ukikidhi mahitaji ya wateja, wale wateja wanaenda kuleta wateja wengine, na wengine wanaenda kuleta wateja wengine, na wengine wanaenda kuleta wateja wengine wenye mahitaji kama yale yale, na mwisho wa siku tunasema unachokivuna ni kuweza kupata fedha. Tukiangalia mfano mwingine kwenye biashara, tuangalie labda maji ya uhai. Ukiangalia maji ya uhai, nini tunakihitaji? Tunakihitaji ni kiu, kukidhi kiu yetu. Kwa hiyo leo Bakhresa akija na maji ya uhai anaweza akayaleta kwenye lita nyingi, kwenye lita tofauti tofauti, yani zinaweza kuwepo kwenye ujazo tofauti tofauti. Kwa hiyo ule ujazo tofauti tofauti unatupa sisi nafasi au inampa nafasi mteja kuona kwamba mimi nahitaji maji kwa sababu uhitaji wangu ni kukata kiu, lakini nahitaji ya lita 1, mwingine nahitaji ya nusu lita, mwingine nahitaji ya lita 5. Kwa hiyo pale anachokikidhi ni mahitaji ya wateja. Kwa hiyo kila mtu atakidhiwa ile haja yake. Tuangalie mfano, kuna mfano wa ice cream, I think. Zinauzwa barabarani. Ukitembea utakuta Azam ice cream nyingi sana mtaani, nyingi sana. Lakini kuna wateja, kuna watu fulani walikuwepo kwenye daladala. Wewe unaweza ukawa shahidi. Tulipokuwa shuleni tulikuwa tunanunua sana nini zile barafu za ukwaju. Unaweza kuwa unanielewa. Tulikuwa tunanunua sana barafu za ukwaju. Lakini baada ya pale kuja mtaani, ukwaju, mtu kula barafu ya ukwaju anaona, mimi nawezaje kula barafu ya ukwaju? Kama ni mtu mzima anawezaje kula barafu ya ukwaju? Leo ukimwangalia Bakhresa ametengeneza barafu ya ukwaju kwenye standard way. Kwa hiyo wale wote ambao tulikuwa tunaogopa kula barafu ya ukwaju kwa sababu imefungwa kwenye nylon, leo tutakula ukwaju ambao umeboreshwa na Bakhresa. Kwa hiyo amekidhi yale mahitaji yetu sisi, na watu wote watakula ukwaju na hakuna watakachokipinga zaidi ya kumpatia fedha. Kwa hiyo mahitaji kwenye bidhaa ni kitu kikubwa sana. Unapotengeneza bidhaa yoyote, make sure au hakikisha unaangalia uhitaji wa watu. Watu wanahitaji nini? Ukishajua watu wanahitaji nini, bidhaa yako ije na ile hitaji la watu. Ikitoa ile hitaji la watu, watu watakachokifanya ni kuingia kwenye mifuko yao na kukupatia fedha. Mimi sina la ziada siku ya leo, nikutakia kila laheri, lakini mwisho wa kipindi hichi ni mwanzo wa kipindi kingine cha Kidani. Usiache kuangalia Kidani kwa sababu ninaamini utaendelea kupata madini mengi kutoka kwangu. Tukutane siku nyingine. Kwa heri.
Naam, huyo ni Basanga, Coach Basanga ambaye tulikuwa naye kwa kipindi kirefu sana, njia mbalimbali za wapi unapata pesa, lakini baada ya sasa kupata pesa na kutengeneza hiyo bidhaa, sasa hivi amekuja na nini ambacho unatakiwa kufanya kuboresha hiyo bidhaa ambayo wewe unafanya, ama hiyo biashara ama hiyo huduma ambayo wewe unafanya. Katika kidani chetu leo hii tunamvalisha kidani mwanamke huyu, ambapo Gilbert Johannes anakuja na simulizi yake.
Alizaliwa mwezi wa 8 tarehe 2 mwaka 1964. Jarida la Forbes linamtambua Dr. Precious Moloi Motsepe kuwa mmoja ya wanawake mashuhuri na waliopiga hatua duniani katika sekta ya fashion. Motsepe ni jina lililotoka kwa mumewe Patrice Motsepe akiwa mwanasheria, naye akikulia Soweto sawa na alikokulia mkewe Precious, ambao walifunga ndoa mwaka 1989. Dr. Precious Moloi Motsepe ni mfadhili na mjasiriamali ambaye ameongoza maendeleo, usawa na mipango ya elimu kupitia Motsepe Foundation, msingi wa familia aliyouanzisha na mumewe miaka zaidi ya 20 iliyopita. Ukiingia katika utaalamu wake wa matibabu na nia ya kulenga ustawi kamili wa wanawake na vijana, Dr. Moloi Motsepe ameathiri vyema maisha ya watu zaidi ya milioni katika miaka 5 iliyopita. Amefundisha zaidi ya vijana 2000 kupitia udhamini wa vyuo vikuu ambao ameuweka katika miundombinu kwa zaidi ya shule 200 kupitia ushirikiano kadhaa wa ndani na wa kimataifa pamoja na ushirikiano wa Schwab Foundation ya ujasiriamali wa jamii. Ameunda taasisi ya wavulana na wasichana wa Kiafrika ili kuchangia uvumbuzi wenye tija. Dr. Precious ni mwanachama wa muda mrefu wa kituo cha shule ya Harvard Kennedy cha Baraza la Uongozi wa Umma na bodi ya uongozi ya wanawake kwa mpango wa sera ya wanawake na umma katika usawa wa jinsia. Pia ni mwenyekiti mwenza wa shirika la uhisani la wanawake la Maverick Collective na kansela wa chuo kikuu cha Cape Town. Pamoja na kupenda fashion, mwaka 1993 kutokana na kujali maslahi ya wanawake, alifungua kliniki ya afya kwa wanawake katika mji wa Johannesburg. Kampuni yake ya ubunifu wa mavazi katika onyesho la Mercedes-Benz Fashion Week huko Afrika Kusini katika mji wa Johannesburg na Cape Town. Kupitia biashara yake ya African Fashion International, ametumia muongo mmoja uliopita kuendeleza tasnia ya mitindo barani Afrika, kutengeneza fursa tofauti za kiuchumi kwa vijana na wanawake wa Kiafrika. Jarida la Forbes linakadiria utajiri wa familia ya Precious kuwa dola bilioni 2.5 na kutambuliwa kama wanandoa wa Afrika matajiri katika nchi ya Afrika Kusini kutokana na wingi wa mali walizonazo. Pia walinukuliwa wakiwahi kusema kuwa watagawa nusu ya mali zao kama msaada.
Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, bila kuwasahau wale wote ambao wameandaa kipindi hiki cha Kidani, na nikusisitize wewe ambaye umeniangalia leo usikose kuniangalia katika vipindi vinavyokuja vya Kidani, ambapo tunaendelea kuwa na mambo mengi ambayo yanamwangalia ama yanamhusu mwanamke, bila kusahau Kidani kinafika popote Tanzania na nje ya nchi pia. Kwa hiyo kama una historia nzuri, una jambo zuri la kuwafikia wanawake wengine ama kuwafundisha wanawake wengine, tafadhali usiache kuniwasiliana na mimi kupitia namba ambayo inapita hapo chini kwenye screen yako. Vile vile katika mitandao yote ya kijamii inapatikana. Instagram utaandika Sauda_Kidani Show, Facebook Kidani Show, Twitter Kidani Show, vile vile YouTube utaona vipindi vyote vilivyopita kupitia utaandika Kidani Show na kila kitu kitakuja pale, utaona vipindi vyote. Na nikushukuru sana kwa kweli, sina la ziada mpaka siku nyingine tena, panapo majaliwa. Kwa sasa, kwaheri.